Wameingia kwenye mfumo. Haya ni maneno kutoka katika klabu hii Young Africans ambao tayari wameshapangwa katika hatua ya makundi ambayo mechi ya kwanza itachezwa tarehe 26 27 Novemba mwaka 2024. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea katika klabu ya Young Africans ni kusherehekea au mara baada ya kupangiwa makundi katika timu ambazo zimepangwa katika kundi A, Young Africans wameonekana kufurahi kulingana kwamba kundi lao ambalo wamepangwa nalo wanaona kama ni kundi rahisi sana. Tukijikumbushia katika makundi ambayo yamepangwa, Young Africans yamepangwa na TP Mazembe ya DRC Congo, lakini USM Alger ya Algeria na Al Hilal ya Sudan. Mambo yamekuwa mengi sana katika upande wa klabu ya Young Africans, lakini pia kwa upande wa Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu hiyo Young Africans ameweza kusitushwa kidogo na makundi ya jinsi ambavyo yamepangwa na timu ambazo wamewekwa nazo, lakini kutoka maneno kutoka kwa Miguel Gamondi ambaye ni head coach wa Young Africans anazungumzia kwamba kwa upande wake yeye anayaona makundi ni kama amepangwa kundi rahisi sana, tofauti na jinsi ambavyo walivyokuwa wanategemea kwamba wangedondokea katika mikono ya Al Ahly, labda pia wangedondokea katika mikono ya Mamelodi Sundowns. Tunaiona Young Africans ikipaa katika hatua inayofuata mara baada ya kumaliza mechi hizi ambazo mechi za hatua ya makundi ambazo Young Africans amepangwa nazo. Tunaiona Yanga inafika wapi? Hakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo kuniandikia kama Yanga unaiona ikipaa katika hatua inayofuata mara baada ya kutamatika kwa mechi za hatua hii ya makundi ambazo Young Africans wamepangwa na TP Mazembe ya hapo Congo. Na ikumbuke tu kwamba wachezaji kadha wa kadha wa TP Mazembe wameondoka ambao walikuwa ni wachachari sana katika msimu ulioisha. Kwa msimu huu hapa tumeona wachezaji kama watano wameondoka katika kikosi cha TP Mazembe, na hii hapa inawafanya Young Africans waone kwamba kundi hili limekuwa ni kama kundi rahisi. Na kwa upande wa USM Alger wana historia ya kukutana naye katika fainali ya kombe la shirikisho msimu ulioisha, lakini pia kwa upande wa Al Hilal nayo pia wameshakwisha kucheza nayo na wakapata matokeo kwa upande wa Young Africans. Hiki hapa ndo kiliwafanya Young Africans wafurahi na wapige makofi mara baada ya kupangiwa kundi hili ambalo wamedondoka nalo. Hasa comment yako ni ya muhimu sana, lakini kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwanza pia unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usahau kubonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification wakati tunapokuwa tunakuletea habari za michezo kama hizi hapa. Utakuwa wa kwanza kupata habari hizo kwa sababu utapata taarifa katika simu yako, itakufanya unaangalia tu taarifa hizi hapa ambazo zinatoka katika HNT Media, ambapo limekuwa ni chimbo la habari ambazo za michezo ambazo zimekamilika na za kina kabisa. Cha kufanya wewe usahau tu kudondosha comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Young Africans, lakini pia usisahau kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii hasa Instagram ambapo tunapatikana kwa jina la HNT Media. Pia usisahau kutufollow pia huko katika Twitter kwa jina hilo hilo la HNT Media, lakini pia katika mitandao mingine ya kijamii. Bana, mambo yamekuwa mengi sana kwa upande wa Young Africans, lakini kwa upande wa wachezaji wenyewe tumejaribu kupiga story na wachezaji kadha wa kadha. Wanasema kwamba wana mori, na kwa upande wa Clatous Chota Chama yeye aliweza kuzungumza katika interview ambayo alifanya na waandishi wetu wa habari, aliweza kusema kwa wakati wake wa kuvaa medali ya CAF Champions ni huu hapa. Je, hiyo ni kweli?